Amen, amen, amen.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki kwa ujumbe, na tunaenda kuomba kwa hii ujumbe ambayo tunapata kwa siku ya leo.
Mm.
Kabisa wenye kuzihaki ni wengi na wenye kuonyesha kama ule mwenye hana kitu manake Mungu hamjui. Lakini Mungu anamjua. Ule tajiri alikuwa tajiri, Lazaro alikuwa masikini, lakini Lazaro alijulikana na Mungu, alikuwa ameokoka.
Mm.
Masikini akaangamia. Basi tunaenda kuomba Mungu ili wale wenyewe wanaweza kuacha zihaka waziache.
Tajiri,
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba uonekane Bwana ukitenda muujiza na ishara kwa wale wote ambao wanataka kutengeneza maisha yao.
jina lako litukuzwe Yesu.
Wamesikia ujumbe huu, Mungu wakubali, uwatendee muujiza hata wangeweza kuokoka na kuacha zihaka.
Tunaita mikononi mwako yote tunayakabidhi
Wale ambao wanasema tangu zamani walisema Yesu atakuja, mbona hayakujaka, na mambo mengine, uwakutane Bwana hata wangeweza kubadilika. Tunapoomba tunajua Mungu nasikia na utatenda katika jina la Yesu Kristo, amen.
yote. Amena.
Tuna mtumishi Kirunga kuomba kwa mahitaji na Muloko ataombea kutawanyika.
Mm. Mm. Mungu mtakatifu,
Uko mwema Yesu.
hatutachoka kusema asante kwa kuwa wewe unastahili. Baba, tumekusanyika tukiwa na mahitaji mbalimbali, na hao wanaotusikia pia wako na mahitaji mbalimbali. Mungu, yote tunayakabidhi wewe, umeyajua na kuyatambua.
Ndiyo Mungu.
Tunahitaji la amani kwenye dunia hii. Mungu, ona gisi dunia imeangamia, dunia imekosa amani, watu wanakufa kama hawana thamani. Mungu, haya yote umeyajua na kuyatambua. Hakuna amani itakayopatikana kwenye dunia. Wewe ndiye mwenye amani Bwana. Tuna amani ya magonjwa, tuna mahitaji ya magonjwa yanayotusumbua, magonjwa yanayosemekana ya kwamba magonjwa yameshindikana kwenye wadokteri wa dunia hii, lakini tunajua ya kwamba wewe ni zaidi ya wadokteri wa dunia hii. Wewe unaganga kwa neno bila kidonge wala shindano. Baba, ututendee kwa rehema. Tunayo mashida mbalimbali Bwana, wanaotusikiliza pia wako na mashida mbalimbali. Sisi sote Baba, ututendee kwa rehema zako, kwa kuwa bila rehema hatustahili mbele zako. Yote tunayakabidhi wewe Mungu mzima. Mengi mahitaji mengi sikunena kwa kinywa changu, umeyajua na kuyatambua, na utayajibia kadri ya mapenzi yako.
Ndiyo.
Tunaomba kupitia ile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Pendo la Mungu, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu ufuatane na kila mmoja wetu. Amena.
Amen.
Amen.